Wa utafiti hasa kuangalia namna ya kuondokana na umasikini.
Shukran, karibu.
Karibu mtazamaji wa TBC1 kwenye habari hizi za uchumi na biashara. Gharama za utafiti wa hali ya umasikini nchini utapungua baada ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu kupokea vipakato 500 vyenye teknolojia ya kisasa ya kukusanyia takwimu. Akipokea vipakato hivyo vilivyotolewa na Benki ya Dunia, mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Dr. Albina Chuwa amesema gharama hizo zitapungua na kufikia shilingi bilioni 10.1 mwaka 2017-18 kutoka shilingi bilioni 20 mwaka 2011-2012. Kwa upande wake, mwakilishi wa Benki ya Dunia Nadia Belja amesema msaada huo ni mwendelezo wa mradi wa kuboresha takwimu kutoka kwa wadau wa maendeleo wenye lengo la kuboresha ukusanyaji wa takwimu nchini.
Chombo cha kukusanya takwimu kinaitwa tablet. Ni chombo ambacho hatuna tena haja ya kuprinti madodoso yale. Ni chombo ambacho unaweka kila kitu ndani mle, unakusanya takwimu kwenye kaya na kuziingiza, zinaingia kwenye seva. Kwa hiyo kwa maana hiyo vyombo hivi, tablets hizi zimenunuliwa 500. Utafiti huu utakava maeneo 769. Kwa hiyo tablets hizi 500 zitatusaidia sana katika kazi hiyo. Kwa hiyo kwa kutumia teknolojia hii sasa tumeweza kupunguza gharama ya kufanya utafiti huu mara mbili nusu. Kwa maana ya kwamba utafiti wa 2012 tulitumia bilioni 20. Huu sasa hivi tunatumia bilioni 10.1.
And this program has helped the coordination of the donor support around main axes for improving statistics and providing the information in a key and timely manner.
Wizara